Naitwa Jonex Joel Kinyanyi, mmiliki wa TAXAS Hardware Limited. Mimi nimeanza biashara katika mazingira ambayo ni magumu, lakini juhudi tu ndio zimenifikisha hapa.
Sasa.
Kwanza lazima ujue biashara unataka kuifanya, je, utaifanya, utaitendea haki? Kuitendea haki biashara ni kuifanya biashara isimame kama inavyotakiwa. Lakini historia ya biashara ni ngumu, ngumu sana, ngumu sana dada.
Okay, elimu yako
Mimi elimu yangu ni darasa la saba. Mimi nimesoma mpaka darasa la saba.
Sasa imekuwaje umesoma mpaka darasa la saba lakini umeweza kuendesha biashara kubwa kama hivi?
Unajua biashara sio elimu. Elimu ya shuleni na elimu ya biashara ni vitu viwili tofauti. Yaani unaweza ukasoma PhD zako za biashara, lakini ukija kwenye uhalisia unakuta vitu viwili tofauti. Mara nyingi biashara inajitegemea tofauti na elimu. Elimu inakuongezea tu. Nimevuta kokolo, nimebeba mizigo, lakini nilikuwa natafuta kufikia pale napo. Lakini tunaweza kusema ni Mwenyezi Mungu tu ndiye anatusaidia zaidi katika juhudi zile unazokuwa nazo. Biashara nyingi sisi ambao hatukusoma ni mariski taka, yaani una riski ndio unaenda kufanya. Sasa wasomi akishika calculator anasema hii hapa, hii haiwezi kunilipa hii. Sisi hatuna hiyo hesabu. Ukiangalia nitanunua, nitauza bei, basi unafanya, mwisho unasikia Mungu amekusaidia.
Labda kwa nini ulishindwa kusoma sasa?
Mimi nilikuwa napenda shule sana, nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa nafanya vizuri mno shuleni, lakini sikushindwa shule kwa sababu familia yangu ilikuwa ni ile ile wazungu mnaita poor family. Mimi nimetoka kwenye familia ya kimaskini ambayo hata leo wakiona gari wanaulizaga, hivi gari ilitoka wapi? Umeitoa wapi? Au hela umepata wapi? Kwa hiyo sikushindwa kusoma kwa wala si kwamba babangu alishindwa kunisomesha. Babangu naye alipata matatizo akiwa kijana, kwa hiyo hakuwa na uwezo wa kunisomesha. Sasa sipashi hata kumlaumu maishani mwangu kwamba alishindwa kunisomesha. Nilikuwa naipenda shule, lakini uwezo wa kusoma hakuna mtu wa kuweza kunisaidia.
na plani yako ya biashara kwa sasa?
Plani yangu ya biashara kwa sasa, mimi ni agent wa Twiga Cement Lake Zone mikoa 6. Na plani yetu ya biashara ni kuhakikisha tumekwenda mbele zaidi, na hatujalizika kama Texas. Tumeanza individual, leo imekuwa ni kampuni. Nimeanza nikiwa kama Jonex, lakini leo imekuwa kampuni. Lakini plani yetu ni kuipeleka mbele. Sasa hivi kampuni yetu ina watu kama 200, 200 na kitu hivi. Lakini plani yetu au ndoto zangu ni kuwa na watu kama 800 ambao unajua wakiamka asubuhi wanaenda Texas kufanya kazi. Hiyo ndio mawazo yangu nilionayo. Kwa hiyo yani kwenye haya mabadiliko, yani ndio maana nasema huyu Mheshimiwa Rais tunamuombea. Mimi nasema kama kuna Mtanzania ambaye hawezi kupiga magoti kumwombea Rais John Pombe Joseph Magufuli, basi huyo Mtanzania nani, sijui hata ni mtu wa aina gani, inawezekana sio wa hapa tu, lakini wa hapa anayeona vitu vinavyofanyika, maendeleo tulionayo, nchi inavyo grow, unapaswa kumshukuru kwa kweli. Kuna watu wengine wanasema oh, unamsifia. Mimi siwezi kusema kwamba kuna kumsifia. Yaani yule sifa ameishaibeba. Ni vile tu kaka utawala ka miaka 10 10 nako kameleta shida tu. Ingekuwa sio 10 tungelala hata barabarani tu. Yaani tukamwambia mzee tunaomba tuendelee kutupeleka mbele, kwa sababu nchi sasa hivi inakwenda kama nchi zingine. Mimi zamani, mwandishi wa habari, mimi zamani nilikuwa sijawahi kutembea. Lakini nilivyotembea nilijua kodi. Kuna nchi zingine ukikwepa kodi anaonekana wa ajabu. Sasa hii style aliyotupeleka mzee inatufaa Mheshimiwa Rais. Mimi nasema aendelee kutuweka katika misingi hii hii, na atakaye kuja kama akisema haje, basi tuende naye aje anaye akopi haya haya tulionayo.